Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu ili kusubscribe, bonyeza na kengele iliyopo upande wa kushoto. Asante.
Mheshimiwa, ili upige lami kuna mahitaji ya
Dr. Shein ameyasema hayo wakati alipofanya ziara fupi ya kukagua vifaa vipya na vya kisasa vya kutengenezea barabara ukiwemo mtambo wa lami wa dijitali ambavyo vimenunuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoka nje ya nchi ambavyo kwa hivi sasa vimewekwa Kibele, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja.
Nataka niwathibitishie wananchi wa Zanzibar wote, kila tulipoahidi kutengeneza barabara ziwe kubwa za ndani za kifusi, tutajitahidi tutengeneze kwa wakati. Endapo muda wetu utakwisha, watakuja wenzetu watakamilisha, lakini nia yetu, ahadi yetu iliyoahidi tukamilishe ndani ya kipindi changu cha uongozi wa Zanzibar, na hilo linawezekana sasa, maana vifaa vipo sasa. Si vifaa tu, vifaa ni maana nyenzo, ufundi, incentive, ushajishaji.
Katika maelezo yake mara tu baada ya kukagua vifaa hivyo na kupata maelezo kutoka kwa uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Dr. Shein ameeleza kuwa ni azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza ahadi zake za ujenzi wa barabara ambazo iliahidi kwa wananchi.
Na uamuzi huu una mnasaba kwamba tujitegemee sasa, vifaa vyetu, nguvu zetu, utaalamu wetu na ufundi wetu, ndio lengo la serikali.
Ameeleza kuwa kutokana na maamuzi ya SMZ ya kununua vifaa vyake wenyewe kutakuwa ndio mkombozi mkubwa wa kutekeleza ahadi hiyo kwa azma ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa ndani ya kipindi chake cha uongozi atahakikisha ahadi zilizotolewa za ujenzi wa barabara zinatekelezwa baada ya serikali kununua vifaa hivyo vipya na vya kisasa vya dijitali. Aidha, Rais Dr. Shein amesisitiza haja kwa wizara hiyo kuhakikisha barabara zilizoharibika zinatengenezwa.
Kuna viraka vingi njiani, njia zimeharibika, na repairs instantly, pale pale imeharibika, pale pale tunatengeneza.
Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein akauagiza uongozi wa wizara hiyo kuhakikisha inawawekea mazingira mazuri wafanyakazi wake. Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuzishukuru na kuzipongeza kampuni binafsi ambazo zilishirikiana na serikali wakati palipokuwa na uhaba na ukosefu wa vifaa. Naye waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Dr. Sira Ubwa Mwamboya akaeleza furaha alionayo kwa ujio wa vifaa hivyo.
Nataka nieleze furaha yangu leo kwamba tuko hapa tumekuja kuangalia vifaa ambavyo ilikuwa kwa kweli ndio tatizo la utendaji wetu wa kazi. Kama tunavyofahamu, Wizara ya Miundombinu, moja katika miundombinu ambayo ina nafasi kubwa ni miundombinu ya barabara.
Mapema katibu mkuu wa wizara hiyo Mustafa Aboud Jumbe amemweleza Rais Dr. Shein aina za vifaa vilivyonunuliwa na vile ambavyo vimeshawasili ukiwemo mtambo wa kupikia lami kutoka nchini Brazil, makatapila, pava, magreda, mabuldoza, excavator, gari ya kuwekea lami ya maji, vijiko na vifaa vinginevyo, huku akiahidi ujio wa gari 10 kutoka nchini India mnamo Julai mwaka huu.
Katika mtiririko huu, Mheshimiwa Rais, bado tunategemea kupokea magari ambayo ni 10 yanatoka India, model ya Tata Prima, kila moja likigharimu dola 65,100, kwa jumla itakuwa ni dola 651,000. Na vile vile kuna mabuldoza mengine mawili ambayo kila moja linagharimu dola 452,550.
Pamoja na hayo, Katibu Jumbe amesema kuwa wataalamu wa kuja kutoa mafunzo juu ya uendeshaji wa vifaa hivyo wanatarajiwa kuwasili tarehe 2 Julai mwaka huu, na kueleza kuwa vifaa hivyo nusu vitapelekwa kisiwani Pemba na nusu vitabaki Unguja kwa kuendelea na shughuli za ujenzi wa barabara Huku akiomba kupatiwa hati miliki sambamba na ujenzi wa uzio katika eneo hilo.
Kwa kutazama video mbalimbali, angalia OTV Online.